Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na top 10. Hii ni countdown list ambayo inaelezea wasanii 10 ambao wanafanya poa zaidi katika game ya Bongo Flava kwa ujumla. Hawa ni wasanii 10 ambao wanafanya poa zaidi kuzingatia vigezo mbalimbali. Wanasema kwamba unajua siku hizi bwana mambo yamebadilika kidogo, na pia vile vile japokuwa tuzo zimerudi, lakini ndo zimerudi kwa mara ya kwanza, lakini hapo awali ni kwamba watu walikuwa wanawadetermine wasanii potential waliokuwa nayo kulingana na views ambao wanawapata katika mtandao wa YouTube. Yani YouTube ndio ilikuwa inaonyesha msanii gani ni mkubwa, msanii gani anayekubalika, msanii gani anafuatiliwa na kupendwa, na hivyo ndivyo tulivyokuwa tukiwajaji wasanii kulingana na YouTube views zao mara tu baada ya kuachia video zao katika mtandao huo. Lakini this time around bwana, kumekuwepo na mbinu tofauti tofauti za kugundua potential zilizopo kwa baadhi ya wasanii hapa katika nchi ya Tanzania. Ukiachana na swala zima la tunzo ambayo imekuwa ni kitu kizuri sana, kitu bora, kitu cha heri baada ya serikali kuleta tunzo tena kwa mara nyingine. Lakini ukiachana na tunzo pia vile vile kuna vitu ambavyo kiukweli havikwepeki. Msanii akishakuwa mkali bwana, lazima ukiachana na YouTube, tukiangalia tu sehemu nyingine, lazima utakuta kwamba ngoma yake inapigwa sana katika kumbi za starehe, zinapigwa sana katika nyumba za watu, katika usafiri mbalimbali kama vile ukipanda hata kwenye bajaji, bodaboda na vitu vingine kama hivyo, unakuta baadhi ya ngoma za wasanii zinapigwa sana, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri wasanii hao wanakubalika. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile kitu kingine ambacho tunakitumia kudetermine ni vitu vingi kama nilivyokuelezea, ukiachana na kumbi za starehe, lakini pia vyombo vya usafiri kama nilivyosema, lakini pia vile vile ukiangalia hata kwenye show wasanii wakipanda stejini bwana, kuna baadhi ya wasanii unaona kabisa kwamba vibe huwaga linabadilika kabisa the way mashabiki wanavyompokea au kurespond. Hapo unaelewa kabisa kwamba msanii fulani bado anafanya vizuri. So vigezo ni pamoja na kwamba ngoma zao kupigwa zaidi. Hii ni list ya countdown list ya wasanii 10 ambao wanafanya poa kwa kuzingatia vigezo vya kupigwa kwa ngoma zao redioni au televisheni. Ngoma zao pia vile vile kama zinapigwa sana mitandaoni, magetoni, shughuli mbalimbali kama vile harusi, na kama ngoma zao zinafanya vizuri kwenye online platforms. Yani hapa nazungumzia sasa kwa wale wazee wa YouTube, Boomplay, bwana Spotify, iTunes, Apple Music, bila kusahau katika mitandao mingine mingine ya kustream music kama vile Audiomack. So hivyo ndo vigezo tunavyoangalia, na pia vile vile tunaangalia je, nani ana, na vile pia vile vile tutaangalia maoni ya wadau ambao wanazungumzia swala hili kuhusiana na hii listi kuanzia msanii wa namba 10 mpaka msanii namba 1. Kwa upande wa msanii namba 1 bwana hapa si mwingine bali ni Anjella kutoka Konde Gang. Huyo ndo msanii namba 10, sorry, huyo ndo msanii namba 10, ni Anjella kutoka Konde Gang. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaonekana kabisa kwamba wana watu wengi, yani watu wanawafuatilia, kuwapenda, na ni msanii ambaye anafanya poa sana sasa hivi katika game ya Bongo Flava. Namba 10 ndo huyo Anjella Bibie kutoka pale Konde Music Worldwide. Namba 9 ni Ibra pia kutoka Konde Gang. Bwana tunafahamu kwamba Anjella na Ibra bwana wote wamekuwa wakifanya poa sana katika kazi zao za kimziki. So kutoka namba 10 Anjella, namba 9 anakuja ni Ibra, and then tukishuka zaidi hapa bwana kwenye countdown hii namba 8 ni Mbosso Khan kutoka WCB. Na hii ni kitu cha kweli kabisa bwana, Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwepo wakifanya poa, na pia vile vile hata katika countdown list nyingi sana Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuwa mentioned. Namba 7 ni Rayvanny. Hapa sasa watu kidogo wanaweza kujiuliza kwamba inakuwaje Rayvanny bwana anakuja kwenye listi huku mbali namna hii kwenye namba 7, wakati ukizingatia ni kwamba Rayvanny bwana ni msanii ambaye anaongoza katika swala zima la streaming. Katika streaming platforms bwana Rayvanny ana mauzo makubwa sana. Bwana hii issue nilisha kuiaddress kwamba Rayvanny anafanya poa sana katika streaming platform kutokana na kwamba amekuwa ni msanii ambaye kiukweli na inajionyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba promotion ambayo inafanywa na lebo yake ya WCB Wasafi bwana ni promotion Moja nzito ya kibabe, kitu ambacho kinafanya Rayvanny kupata popularity katika streaming platforms tofauti tofauti na kugain streamers wengi. So hiyo ndo sababu ambayo Rayvanny anakimbiza katika streaming platform, lakini ngoma zake kupigwa huku mitaani na katika shughuli mbalimbali kidogo sio kama kulinganisha na wasanii wengine ambao nitaendelea kukutajia katika listi hii. So huyo ni Rayvanny namba 7, alafu namba 6 bwana inakamatwa na bibie the African Princess anakwenda kwa jina la Nandy. Tunafahamu kwamba Nandy bwana, katika swala zima la mashabiki, Nandy hana mpinzani, hiyo issue tunafahamu, na labda angepata hata nafasi ya juu zaidi, lakini ukizingatia vigezo vingine kidogo vinakuwa vinambana, lakini still Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo wa kwenda kuandaa show popote pale nchini Tanzania na akafanya poa, watu wakarespond vyema na akajaza. Huyo ni Nandy anashika namba 6, and then namba 5 ni Zuchu. Of course hii haina ubishi pia, Zuchu ameshaachia bangers nyingi sana mtaani ambazo zimekubalika. Zuchu ameachia ngoma kali nyingi mno mtaani ambazo mashabiki wamezikubali. So namba 5 ni Zuchu, namba 4 ni Marioo. Hiyo ni issue ambayo inaeleweka kabisa kwamba kama mwaka jana umekuwa ni mmoja kati ya miaka ambayo Marioo amefanya miujiza mingi kwa kutoa hit karibuni 4 hivi kama sikosei, na amekuwa ni msanii ambaye kiukweli ameongeza fan base kwa kasi sana. Huyo ni Marioo namba 4. Namba 3 ni Official Ali Kiba. Bwana King Kiba tunajua kabisa naye ni moja kati ya wasanii ambao hawana mambo mengi, lakini still ana fan base kubwa sana hapa Tanzania. Alafu namba 2 ni Harmonize Konde Boy. Hii nayo pia kiukweli haina ubishi bwana. Sasa hivi tunaona kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa kwa kasi sana, na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni very powerful. Yani ni msanii ambaye ana nguvu kubwa, ana ushawishi mkubwa, ana influence kubwa katika jamii, mitandaoni, na pia vile vile hata akiachia kazi yake watu wana respond vyema. Na pia vile vile ukiachana na kuachia kazi na influence aliyokuwa nayo mitandaoni, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana uwezo wa kufanya show pia vile vile hapa Tanzania na akajaza. Tuliona juzi tu hapa alifanya show Tabata na sehemu nyingine tofauti tofauti, na hivi karibuni tu anakuja tena na tamasha lingine kutoka kwake yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy, CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide. Namba 1 ni Diamond Platinumz. Hili tunafahamu pia ni kitu ambacho hakihitaji sana explanation nyingi. Tunafahamu balaa alilokuwa nalo mtu mzima Diamond Platinumz. Sasa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana huyu hapa anaitwa Kilemile amesema kwamba bwana mtoe Ibra, muweke Lava Lava au Aslay ndio wanauza zaidi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kibibi Safi anasema bwana kiukweli sijakuelewa kidogo hapo bro. Cool Music TZ anasema kwamba bwana Angela kazidiwa na Jux kila kitu katika kaka. Alafu pia Angela hawakuti hata mabantu. Mtu anaitwa Mac, kuna mtu pia vile vile anaitwa Mac Voice, mbona mmemsahau? Okay. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli nadhani hapo katika hiyo listi umemaliza kila kitu kiko sawa. Wadau hao katika comment section huko wamekuja kuweka maoni yao. So na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.